Jina langu naitwa Mtambua Hamza Haji, mkurugenzi idara ya ardhi. Idara ya ardhi ni moja katika idara tano ambazo zinaunda Kamisheni ya Ardhi, ambayo idara hii jukumu lake kubwa ni kusimamia mfumo mzima wa utawala wa ardhi, ikiwemo upatikanaji wa nyaraka za umiliki wa ardhi ambazo ni hati ya haki ya matumizi ya ardhi pamoja na mikataba ya ukodishwaji ardhi. Idara hii imeundwa na vitengo vikuu vitano ambavyo ni kitengo cha eka tatu na ukaguzi, kitengo cha utambuzi, kitengo cha hati na kumbukumbu za ardhi, kitengo cha mikataba ya ukodishwaji ardhi pamoja na kitengo cha uthamini wa ardhi. Mingi ya ardhi ambayo kwa ujumla kuna sababu mbalimbali zinazosababisha migogoro ya ardhi, ikiwemo kuongezeka kwa thamani ya ardhi. Ardhi imeongezeka thamani ukilinganisha na miaka ya nyuma kwa sababu ya utalii pamoja na biashara, lakini pia na ongezeko la idadi ya watu. Lakini changamoto nyingine kubwa katika migogoro hii ni kwamba ardhi ya Zanzibar kwa bahati haijapimwa na kupangwa, lakini pia uwepo wa madalali pamoja na vishoka katika sekta ya ardhi ambao kwa kiasi kikubwa huwashawishi na kuwadanganya wananchi katika mifumo ya upatikanaji wa umiliki katika ardhi ambazo wanazimiliki. Zoezi la uhaulishaji ni moja kati ya kazi ambazo Kamisheni ya Ardhi inazifanya, ni moja katika jukumu lake, ambapo uhaulishaji hasa huwa inahusisha kuhamisha mali ama ardhi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, ama kutoka kwa watu kwenda kwa mtu, ama kutoka kwa watu kwenda kwa watu. Zoezi la uhaulishaji lina hatua nyingi, lakini hatua muhimu ambazo zinapaswa zipitwe ni mwananchi kuchukua fomu na kujaza taarifa zake na baadaye kuwasilisha kwa sheha wa shehia husika, na sheha wa shehia husika ataiwasilisha kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, ambayo mkuu wa wilaya naye atafanya ukaguzi wa eneo. Baada ya kuweka maelezo ya namna ya umiliki wa eneo hilo, mheshimiwa mkuu wa wilaya atawasilisha taarifa zile kwa Kamisheni ya Ardhi kwa ajili ya kazi za ukaguzi na taratibu za ndani ya kamisheni. Kwa sasa tuna zoezi la kamilisha uhaulishaji ambalo limelenga kwenda katika kila wilaya, katika kila mkoa, ili kuhakikisha kwa wale wananchi ambao wamekuwa wanafuatilia maombi yao kwa muda mrefu, zoezi hilo kukamilishwa. Na tayari kamisheni imepanga timu maalum ambazo zitahakikisha kwamba wale ambao uhaulishaji wao ulichelewa au haukukamilika, ni wakati sasa kuhakikisha kwamba uhaulishaji wao unakamilika na kila mwananchi anapata haki ya kumiliki ardhi kisheria. Tunaamini kwamba iwapo wananchi wetu watakuwa wanamiliki haki, yani zile ardhi zao kwa mujibu wa sheria na utaratibu, itasaidia sana katika kuchukua mikopo, lakini pia katika kupunguza migogoro ya ardhi. Kamisheni ya Ardhi kama zilivyo taasisi nyingine, ni kweli inakabiliwa na changamoto kadhaa, lakini kwa kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupunguza changamoto hasa za kiutendaji. Tayari tumepata watendaji takriban wasiopungua 30 ambao ni wataalamu katika sekta za ardhi pamoja na nyumba, ambao lengo kubwa ni kuongeza ufanisi na utendaji haraka wa kazi zinazofanywa na Kamisheni ya Ardhi. Lakini pia tumepata vifaa vikiwemo vifaa vya upimaji RTK na vifaa vingine ambavyo kwa kiasi kikubwa tunaamini kwamba vitasaidia katika kuhamasisha na kurahisisha ufanyaji kazi wa Kamisheni ya Ardhi. Lakini pia Kamisheni ya Ardhi imeingiziwa nguvu katika vitengo vingine, hasa katika eneo la habari na mawasiliano, ili kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa karibu na kamisheni na wanaifahamu na wanapata taarifa na huduma ambazo zinatolewa na Kamisheni ya Ardhi. Tayari kuna mifumo ya kisasa ya mawasiliano ikiwemo Facebook. Ukiingia kule Facebook ukiandika tu yani Kamisheni ya Ardhi, ukiingia Twitter, YouTube, utapata taarifa nyingi ambazo zinahusiana na Kamisheni ya Ardhi. Kwa hiyo ni vyema wananchi kutumia mitandao hiyo kwa ajili ya kupata huduma na taarifa mbalimbali za Kamisheni ya Ardhi. Miaka mitatu ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunapongeza kwa dhati juhudi zake za kuimarisha utendaji wa kamisheni. Kwa sasa kamisheni tumepatiwa retention ambayo kwa kiasi kikubwa itatusaidia na inasaidia katika shughuli zile za kila siku ikiwemo upimaji na upangaji. Kwa sasa zoezi kubwa ambalo Kamisheni ya Ardhi imejikita ni kuhakikisha kwamba hutumia fedha zile ambazo tumezipata, maeneo yatapangwa na maeneo yatapimwa na nyaraka zitatolewa kwa wakati. Pia zoezi la uhaulishaji litafanyika kwa kiasi kikubwa na kwa haraka ili kuwapatia wananchi huduma stahiki kwa mujibu wa Mahitaji, lakini pia kwa kuangalia namna ambavyo ardhi zitasaidia katika kumiliki katika mifumo ya usalama. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba wananchi ni vyema kuzitumia taasisi za serikali, hasa Kamisheni ya Ardhi, kwa masuala yote yanayohusiana na ardhi, kwa sababu Kamisheni ya Ardhi kwa mujibu wa sheria ni chombo pekee ambacho kina mamlaka ya kuratibu shughuli za upatikanaji wa huduma za ardhi. Hivyo ni kwamba panapokuwa kuna changamoto yoyote au masuala yoyote au taratibu zozote zinazohusiana na ardhi, ni vyema kuitumia Kamisheni ya Ardhi kwa ajili ya kupata miongozo, huduma pamoja na zile taratibu zinazohusiana na upatikanaji wa haki kwenye sekta ya ardhi. Lakini pia wananchi wasiache maeneo yao yakiwa yako wazi au yani wanafanya ukaguzi kila baada ya muda na wapimishe maeneo yao ili manake kuepusha uvamizi ambao unachangia kwa kiasi kikubwa kutokea migogoro ya ardhi.